Rivers nani mwalimu? Rivers.
Asante kwaya. Basi niombe muda huu wa ibada hii ya kulaza mwili, popote pale ulipo, tunaomba utulivu wako, na wale ambao kina baba wamevalia kofia, vua kofia yako, usiwe na mazungumzo mengine yoyote yanaendelea wakati wa ibada hii. Na pia niombe eneo hili la kuulaza mwili, tayari nafasi zimejaa. Pale ulipoendelea kutulia, zipo skrini ambazo zinaendelea kuonyesha matukio yote ambayo yanaendelea hapa kaburini. Karibu Father.
Tuombe. E Mungu, ulibariki kaburi hili, umweke na malaika wako mtakatifu alilinde, na huyu ambaye mwili wake utazikwa humu, roho yake furahi kwako mbinguni pamoja na watakatifu wako bila mwisho. Naomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
Ndugu zangu, tumuombe kwa unyenyekevu wa Mungu Baba wa rehema kwa ajili ya ndugu zetu waliofariki. E Bwana, uwasamehe kwa wema dhambi zao,
Twakuomba utusikie.
uzipokee kazi zao njema.
Twakuomba utusikie.
Tuwaombee wote wanaohuzunika kwa kifo cha ndugu huyu Valence Ngowi. E Bwana, uwatulize wote waliofiwa.
Twakuomba utusikie.
Tuombeane sisi wenyewe ambao tu wasafiri hapa duniani. Mungu atuimarishe na kutudumisha katika utumishi wake mtakatifu.
Twakuomba utusikie.
Mungu Mwenyezi, kwa imani tunasadiki kifo na ufufuko wa mwanao. Tunaomba utujalie sisi na ndugu zetu marehemu tufufuke katika furaha. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Mwenyezi Mungu amependa kumwita kwake huyu ndugu yetu Valence Ngowi toka uzima huu. Tunauweka mwili wake udongoni, urudi ulikotoka. Kristo amefufuka wa kwanza kutoka wafu. Tunamkabidhi huyu ndugu yetu kwa Bwana. Bwana ampokee katika amani yake na mwili wake aufufue siku ya mwisho.
Simama wengine tusimame Tunaomba wale pale.
Pale.
Mafundi.
Mafundi.
Wakishirikiana na fundi wa mashine hii, basi pamoja na twende pamoja kwa ajili ya kuweka mwili juu ya mashine hii ili uteremshwe kaburini. Kwaya, tunaomba wimbo wakati mwili unateremshwa kaburini.
Unione huruma mimi mtumishi wako, ninakuja mbele zako, e Bwana Mungu wangu, kwa ajili ya makosa yangu, kwa ajili ya makosa yangu, usinihukumu Bwana. Moyo wangu umekuambia, e Bwana Mungu wangu, moyo wangu umekuambia, e Bwana Mungu wangu, uso wako nitautafuta, e Bwana unihurumie, usikie Mwenyezi Mungu ninapokulilia, usikie Mwenyezi Mungu ninapokulilia. Usinitupe Bwana, mimi mtumishi wako, usiniache Bwana, mimi mtumishi wako, kwa ajili ya makosa yangu, kwa ajili ya makosa yangu, usinihukumu Bwana. Moyo wangu umekuambia, e Bwana Mungu wangu, moyo wangu umekuambia, e Bwana Mungu wangu, uso wako nitautafuta, e Bwana unihurumie, usikie Mwenyezi Mungu ninapokulilia, usikie Mwenyezi Mungu ninapokulilia.
Asante kwaya.
Valence Ngowi, katika maji ulibatizwa. Mungu akamilishe ndani mwako aliyoanzisha katika ubatizo. Mwili wako ulikuwa hekalu la Mungu, tunaomba akupe furaha ya milele. Wewe ni uvumbi, utarudia kuwa uvumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho. E Mungu, siku zako hazina mwisho na rehema zako hazina idadi. Utukumbushe daima kwamba maisha hapa duniani ni mafupi na ya kwamba hatujui tutakufa lini. Roho wako Mtakatifu atuongoze katika utakatifu na haki siku zote za maisha yetu, tufike salama katika ufalme wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.
Basi naomba padre aweze kuweka udongo, baadaye tunaomba shemasi afuate. Wakati mapadre wanaweka udongo, shemasi tunaomba pia katekista, naomba pia masista, tunaomba wawakilishi wa masista, najua mko wengi, walau kutoka kila shirika sista moja kuwakilisha. Wakati masista wanasogea, tunaomba mjane wa marehemu, kina mama mlioko naye wajengezi wenzake, naomba muweze kumsaidia afike kuweka udongo kwenye kaburi la mume wake. Wakati mjane wa marehemu anafika, naomba watoto wa marehemu na wafuate, wale mlioko na wenzi wenu mnaongozana pamoja. Watoto, wajukuu pia tunaomba wawakilishi wajukuu.
Baba wakubwa wadogo pamoja na wenzi wenu mfuate. Na baadaye tuombe pia mama wakubwa na wadogo mlioko na wenzi mnaongozana, wanaweza kuwawakilishi pia. Watafuatiwa kaka na wadogo zake marehemu pamoja na wenzi wenu, kaka na wadogo zake pamoja na wenzi wenu, wakifuatiwa na dada zake marehemu, dada zake wale mlioko na wenzi pia mnaongozana pamoja, wajomba zake marehemu mlioko na wenzi mwaongozana pamoja pia, fuatiwe na shangazi, binamu zake pia wafuate binamu zake marehemu. Baadaye tuombe babu ubatizo au mwakilishi wake. Baada hapo tuombe watoto wa baba wakubwa na wadogo, na baadaye tuombe wakwe zake marehemu au wawakilishi. Wafuate pia mashemeji zake marehemu kule alikoa, watoto walelewa wa marehemu kutoka Dar es Salaam pamoja na Tabora, watoto wa dada zake kutoka Dar es Salaam, Dodoma pamoja na Bukoba. Wafuatwe na wakwe wa watoto wa marehemu ambao wanamuita Baba Ngoi Watoi kule walikuwa watoto au kuolewa. Baadaye tuombe wawakilishi kutoka vikundi tajwa, twende pamoja. Tunaomba mwakilishi. Family Group tunaomba mwakilishi. Mvuto Group pia tunaomba mwakilishi. Mvuto Food Group pia tunaomba mwakilishi. Ujirani Mwema tunaomba pia mwakilishi. Catholic Moshi Online TV tunaomba mwakilishi. Mwakilishi wa jumuiya, jirani mmoja kwa niaba ya majirani. Kukiwa na waliosoma na marehemu, basi tunaomba pia mwakilishi. Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Wachache wametuwakilisha, tunatambua na kuthamini heshima kila mmoja. Sio rahisi watu wote kuja kuweka udongo hapa, lakini walau wachache hao wametuwakilisha. Kwa hivyo tutaomba kwa ruhusa ya mapadre, ikiwa tutaweka zile ambao tuweke mfuniko, tupambe kaburi tumalize, na baadaye wakati tukiendelea na taratibu nyingine, wale mafundi ndipo waweze kuweka ile zege. Asante. Basi tunaomba wale mafundi ule mfuniko uwekwe, kama kuna zile mbao ziwekwe, alafu mfuniko baadaye kaburi litapambwa. Taratibu nyingine zitaendelea baada ya kukamilisha, mafundi wakiwa wanaendelea kuweka ile zege baadaye. Wakati tukiendelea na sala pamoja na nyimbo, lakini kwa kuwa tayari mfuniko unawekwa, tutaomba mapadre waweze kusogea pale mahali ambapo mtasimika ule msalaba wa mbao. Tusiweke chuma kwanza, weka tu mfuniko. Asante mafundi.
Valence Ngowi, uandikwe ishara ya Bwana mkombozi wetu Yesu Kristo aliyekukomboa kwa ishara hii.
Upumzike kwa amani.
Amina.
Wimbo wa msalaba kwaya.
Ishara msalaba tuokoe, kwa ishara
Lile shada la maua la msalaba, tunaomba yule anayeandaa lile mashada akabidhiwe padre.
kwa ishara
Mapadre wengine tunaomba, kuna mashada baada ya pale mapadre shemasi, tunaomba tusogee kuweza kupamba kaburi hilo. Baada ya mapadre pamoja na shemasi pia tunaomba masista kwa uwakilishi, tunaomba mje, tuwapa masista shada moja wataweka pamoja. Masista tunaomba shada moja waweze kuweka pamoja na wakilisha masista wengine. Mjane wa marehemu tunaomba asogee. Kuna shada limeandikwa mume, naomba akabidhiwe.
Amina.
Watoto pamoja na wenzi wenu, shada limeandikwa baba, naomba wakabidhiwe watoto. Wajukuu naomba wasogee pia, shada limeandikwa babu, watakabidhiwa. Watoto sasa mfuate, mlioko na wenzi mnaongozana pamoja, baadaye wajukuu. Wakati watoto wanaweka shada hilo, wajukuu pia wapo tayari, mtaweka shada hilo limeandikwa babu, baba wakubwa na wadogo wa marehemu. Mlioko na wenzi mnaongozana pamoja, wakabidhiwe shada moja, wataweka pamoja. Wakati nikiomba mama wakubwa na wadogo pia wakifuata, kaka zake na wadogo zake pamoja na wenzi wenu. Mnashika pamoja pale, ni uwakilishi, hatuwezi kusema kila mmoja achukue la kwake. Kaka zake na wadogo zake mkiwa na wenzi, nachukua shada hilo mnaweka pamoja. Wafuatiwe na dada zake marehemu, dada zake mlioko na wenzi mnaongozana pamoja pia. Dada watafuatiwa na wajomba, wajomba wa marehemu mlioko na wenzi mnaongozana pia. Wale shangazi wafuate, binamu zake, subiri mweke pamoja. Tulitaja shangazi, binamu zake wafuate, baba ubatizo au mwakilishi, baba ubatizo au mwakilishi, watoto wa baba wakubwa na wadogo, watoto wa baba wakubwa na wadogo, mnashika pamoja, usiende peke yako. Watoto wa kulelewa na baba Valence kutoka Dar es Salaam pamoja na Tabora, watoto walelewa kutoka Dar es Salaam pamoja na Tabora, Watoto wa dada zake kutoka Dar es Salaam, Dodoma pamoja na Bukoba. Wakwe zake marehemu, wakwe zake marehemu au wawakilishi wake, wafuatiwe na wakwe wa watoto wa marehemu kule waliko wao watoto au kulewa. Twende pamoja group, tunaomba kuna shada lenu pale muweze kufika, uwakilishi wa wachache wenu. Sio rahisi mwende wote, mko wengi, lakini wachache walau watatu wanne mnaweza kuwakilisha. Family group tunaomba pia muweze kusogea. Family group tunaomba pia uwakilishi wenu. Family group tayari. Mvuto group pia tunaomba uwakilishi. Kuna mvuto pia food group tunaomba uwakilishi. Ujirani mwema tunaomba pia uwakilishi. Ujirani mwema Katoliki Moshi Online TV, mwenyekiti wa jumuiya, mwenyekiti wa jumuiya Moshi Online TV tunaomba kabidhiwe shada pale. Kuna watoto walelewa pia na mzee kutoka Rombo, naomba wasogee. Walelewa pia watoto kutoka kule Rombo. Jirani kwa niaba ya majirani, kwa niaba ya baba tulitaja pia, kwa hivyo tunaomba mmoja katika wale ndugu zake afike, yaani wale ndugu zake na baba Valence, kuna wale baba wadogo, tunaomba mmoja afike kwa niaba ya baba. Baba Gerard naambiwa, mwenyekiti pia wa jumuiya eneo hili ndiye baba mwenyewe, naomba makamu wake afike sasa. Sawa tu, naomba uje. Kwaya naomba wawakilishi, yule ambaye limeandikwa masista walishaweka kwaya, tunaomba nyie ni sehemu, ukiacha wanaume wa kina mama ni sehemu ya masista pia, naomba mje wachache ambao mtaweka. Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mungu ni mwema na kila wakati.
Kila wakati Mungu ni mwema.
Basi kama nilivyosema awali, heshima na thamani ya kila mmoja tunaitambua, sio rahisi kuwataja wote, na hayo mashada ambayo huwa tunaweka moja moja, tuliambiwa wasiyafungue kwa sababu baada yatatolewa waweke zege, afu baadaye yatarudi. Kuna baadhi ya watu wachache kabisa ambao wakienda msibani, kama wasipoweka udongo au kuweka shada, wanasema wajazika. Hiyo imani iondoe. Umeweka udongo, hujaweka, hujaweka shada, hujaweka, wote tumekuja kufanya nini? Basi tumshukuru Mungu kwamba tumeshirikiana pamoja, na ningeomba mapadre kabla ya kumalizia kwa sala, yule msemaji wa neno la familia, shukrani zimetolewa, lakini tangazo la ukoo aweze kulitoa baadaye. Padre akimalizia kwa sala, Wale mafundi tutaomba kwa utulivu mkubwa na usimamizi pia wa baadhi ya wale, twende pamoja. Mashada haya yako pembeni kwa utulivu, wale mafundi wake ile zege vizuri, na baada ya kukauka kidogo watarudisha maua na ile mishumaa wajukuu watawasha baadaye. Msemaji wa neno la familia, karibu. Karibu.
Asante. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa niaba ya familia ya Ngowi, kwanza natoa asante sana kwa Baba Padre aliongoza misa hii na wote ambao tulioshirikiana toka marehemu alifariki mpaka siku ya leo, tunasema asanteni sana. Vile vile naomba nitangaze tu, tutanao maji siku ya Alhamisi saa 2 asubuhi hapa tutakuwa tunanao maji hapa, tafadhali tunakukaribisha mje hapa siku ya Alhamisi saa 2. Tunawashukuru vile vile na majirani zetu wametoka Kenya, wako hapa, tunasema asante na tupeleke salamu kwa shangazi waliobaki. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa kweli tuna chakula tumekiandaa, tunaomba wote tushirikiane tule kwa pamoja. Chakula kipo tayari, taratibu itatengenezwa na mwenyekiti na baadaye tutakula chakula cha. Asanteni sana.
Basi tunamshukuru msemaji wa neno la familia, na ningeomba sasa mapadre waweze kumalizia kwa sala na kubariki mapaji ya taifa.
Asante sana. Kabla ya kumalizia kwa sala, niseme tu neno kwa wale ambao labda hawakuwa kule kanisani kwenye ibada. Nafahamu kwamba kwenye ibada kama hizi basi kuna wanaokwenda kule kanisani kumwombea huyu aliyefariki, lakini kuna ambao wanabaki barabarani wakingojea marehemu aletwe, kuna ambao wanabaki nyumbani. Basi ujumbe wangu niseme tu, ndugu yetu huyu Valence kwa kweli amepata heshima ya kanisa kwa kadiri alivyokuwa anaishi maisha yake na kwa kadiri alivyojitoa kwa kanisa. Muda wake na utume wake mwingi ulikuwa kwa kanisa. Huyu alikuwa mtumishi kule altareni, mara nyingi sana amekuwa akitumikia misa kwenye ibada tunazoadhimisha kule. Hapa kwenye haya mashada naona shada la maua, mapadri, masista, family group, twende pamoja group na kadhalika. Lakini naona maua yote yaliyopambwa hapa. Ninachotaka kusema ni hivi, kama wewe ni mbatizwa, unajua ulishabatizwa ukawa Mkristo Katoliki, fahamu kanisa lako, parokia yako ni ipi. Kuna mtindo siku hizi umetokea, na hasa vijana wanakaa, leo wanaenda parokia hii, kesho parokia ile, kesho kutwa parokia ile. Sasa siku imekuwa ni siku kama hii, inaleta utata sana kwa familia, jumuiya, hawajui waseme nini, hawajui hivi huyu alikuwa wapi. Kichunguza alikuwa mwanafamilia jumuiya, hakuna. Mwanajumuiya hai, hakuna. Alikuwa anashiriki na hiki, hakuna. Kwa hiyo inakuwa ni kama mtu huyo anakuwa hana mwenyeji wake, hana mwenyeji kwa sababu hakujulikana hasa hasa yeye sasa yuko connected wapi, hasa hasa alikuwa amejishikilia wapi. Kwa hivyo nitoe tu ushauri, wewe ni muumini umebatizwa Mkatoliki, hata kama umekuja mahali hapa eneo hili, hata kama ni kwa miezi miwili, nenda kwenye kiongozi wa jumuiya, jitambulishe pale, mimi ni Mkristo Mkatoliki, nimekuja hapa, nitakuwa hapa muda fulani. Lakini pia nenda ofisini ujitambulishe pia kule, maana huwezi kujua una muda mchache, labda ukaa ni miezi mitatu, miezi minne, miezi mitano, miezi sita, linatokea ghafla namna hii, watu watasema hatukujui. Ni kweli tunakuona unapita pita hapa na pale, unasali hapa, lakini hatuna uhakika kama wewe ni muumini. Kila mmoja atauliza huyu ni wa parokia ipi, ni jumuiya ipi? Kwa hiyo Usipende kuwaacha wale wanaobaki katika mahangaiko. Huyu baba kumwacha mtu kwenye mahangaiko. Fomu yake iliporudi kila mahali ilikuwa ni tiki. Kila mahali ilikuwa ni tiki. Hapakuwa na kigugumizi kabisa. Kwa hiyo wapendwa, tujifunze kutoka kwa huyu baba. Kweli. Pamoja na kwamba anaweza kuwa na changamoto zake kwa sababu ya utume wake na kadhalika, lakini alimpenda Mungu. Alimpenda Mungu. Na basi niendelee kuwapa pole. Neema ya Mungu iwasaidie hasa watoto na huyu mama aliyebaki, muweze kulipokea hili katika imani. Maana Kristo ndiye anasema bila mimi hamwezi kufanya lolote. Na kwa neema yake mtaweza kupokea huu msiba, alafu mnasonga mbele na maisha yenu, na Mungu ataendelea kuwatia nguvu na kuwabariki. Tutaunganika naye katika sala kwa sababu alikuwa mtu wa imani. Tutaunganika naye katika sala kwa namna ya pekee. Pia atakuwa mwombezi wetu. Tunakimbilia
Ulinzi wako mzazi mtakatifu wa Mungu, tukiomba katika shida zetu, tuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini. Ee Bikira mtukufu mwenye baraka, amina.
Raha ya milele umpe Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
Ndugu yetu Valence Ngowi apumzike kwa amani.
Amina.